Binti Paula, mwanafunzi wetu huyu aliyokuwa kule nchini Uturuki, bado anaendelea kusumbua watu na bado anaendelea kuumiza watu vichwa, lakini pia kwa upande mwingine anaendelea kuwajibu watu ama mashabiki kwa namna tofauti tofauti, akitumia jumbe ama memes ama vitu tu vyovyote ambavyo atajisikia kuviposti kupitia Insta story yake ama Instagram, ambapo ukivitafakari kwa makini, ukividadavua, unapata kufahamu kwamba ni katika harakati za kushikilia pale ambapo amepashika, kwa maana kwamba hawezi akayumbishwa wala hawezi akaangushwa kwa maneno yenu, kwamba mtazungumza we, lakini yeye ndo kama hivyo, mara posti amelifunga sikio, kwa maana kwamba hataki yani hasikii cha kuambiwa wala nini, ila anakiamini kile ambacho anakiamini na anakiishi kile kitu ambacho kinampa furaha. Vita ni kubwa sana kati ya Paula, familia yake kwa ujumla, mahusiano yake na kadhalika. Yaani unaweza ukaona kabisa kwamba Paula, kusema kweli, viatu anavyovivaa sidhani hata kama wewe unaweza ukavivaa, lakini tumemwona ni mtu ambaye anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anabaki yule yule mwenye furaha, no mara watu mnamzungumzia nini ama haijalishi watu mnasema nini juu yake katika harakati labda za kuwagombanisha ama za kumchafua yeye na mama yake ama za kuligombanisha ama kuwagombanisha yeye pamoja na Rayvanny. Mara nyingi sana posti zake zinalenga yeye na mama yake, lakini yeye pamoja na mahusiano yake. Sasa hivi ameenda mbali zaidi na kutuambia kwamba jamani, mtaroga mpaka mroge, yani mtaroga mpaka mroge tena, lakini sisi hatutorogeka kwa sababu ni watu ambao tunaombeana jamani. Hivyo najua kama Paula na Rayvanny wako serious kiasi cha kwamba hata kwenye maombi pia huwa wanaombeana. Hakuna kitu kizuri na hakuna kitu ambacho kinadumu kama kitu kile ambacho umekiunganisha katika ulimwengu wa roho. Yaani ni kwamba unakiombea jambo lako lolote, unaambiwa jamani, lazima utangulize sala, lazima umtangulize Mungu. Kwa kumbe Paula huwa anaiombea mahusiano yake, na ndio maana chochote kile mtakachokifanya mwenzenu hata haumii, na ndio maana hata siku za hivi karibuni akaposti ule ujumbe kwamba watu wanafikiri wanaweza wakakiharibu kile kitu ambacho hawajakitengeneza. Na hivyo yani kwamba vile ambavyo unamuona Paula, vile unavyomuona anaendelea vizuri katika masomo labda ama katika mahusiano yake, kumbe Mungu kwanza. Naye pia anamshirikisha sana Mungu katika mambo yake, ama anaomba, lakini zaidi anayaombea mahusiano yake. Na haya siongei mimi tu kwa maneno yangu, bali kupitia Insta story yake kuna ujumbe ambao ameuposti ulioandikwa, "You know it is real when you start adding him in your prayers." Yani anakuambia hivi, unajua kwamba anakuambia kwamba yani unajua ni kweli pale unapoanza kumuongeza katika maombi yako. Yani unajua kabisa kwamba ni kweli, ama unapata kufahamu mengi yaliyojificha, ama unapata kushinda vishawishi ama I mean nini, changamoto nyingi sana ambazo zinawaandama pale ambapo utakapomuongeza ama utakapomuweka kwenye maombi yako, when you start adding him in your prayers. Him ni nani? Anayezungumziwa hapa ni Rayvanny. Lakini kitu ambacho kimetuthibitishia kwamba hapa anamzungumzia Rayvanny, ameweka na emoji vya makopa kopa, kumaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye hapigani vita kwa mwili, anapigana kwa roho. Ni mtu ambaye anaomba sana, wanaombeana. Anamaanisha kwamba penzi lao linazidi kudumu na linakuwa kweli kwa sababu ni watu ambao wanaombeana. Yaani kwamba penzi linakuwa la kweli pale unapomuingiza mtu wako, boyfriend wako ama girlfriend wako ama rafiki yako yoyote yule, ama chochote kile, kitu chochote jamani unapokiingiza kwenye maombi, hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya maombi. Kwa amemaanisha hivyo, unafahamu kwamba ni kweli pale unapomuingiza huyo mtu wako kwenye maombi. Kwa hapa inamaanisha kwamba zile kelele zote ambazo mtandaoni zinapigwa, huenda yeye na Rayvanny yani bado wako vizuri kabisa na hawayumbishwi kwa sababu ni watu ambao wanaombeana. Jamani, ni jambo zuri kiasi gani! Na ndio maana mtoto wa watu bado anaendelea tu kunawiri, bado anaendelea kuwa na tabasamu. Kumbe nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo anaviamini zaidi. Ni watu wa roho kiroho sana hawa. Ndio maana kuna wengine walikuwa wanasema kwamba ise, Kweli bora hata Rayvanny alivyokuja huku, kwa sababu huyu amempata sasa Mkristo mwenzake, japokuwa tunafahamu kwamba Fahyma alibadilisha hadi dini. Jamani, mtu anabadili dini lakini wapi? Lakini kwa upande mwingine huku unajua mtu anaweza akatoka hapo akaenda kwa mwingine, ukajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho ameking'ang'ania pale, mbona hatoki? Kumbe anaombewa, kumbe wanaombeana. Hakuna jambo zuri kama hilo, na bila shaka mahusiano yao yataendelea kudumu kama kweli hiki ambacho amekiandika Paula amekimaanisha kwamba penzi linakuwa la kweli pale unapomuingiza mpenzi wako kwenye maombi. Kwa anamwamini kwa sababu majibu ya maswali yake pale anapokuwa na shaka juu ya Rayvanny, pale anapokuwa kuna kitu ambacho kinamsumbua kuhusiana na Rayvanny, chochote kile kuhusiana na mahusiano yao au maisha yao kwa ujumla, huwa anapeleka kwenye maombi. Kwa anakuwa anafahamu ukweli, anakuwa anajua kabisa kwamba huyu mtu yuko serious kiasi gani, anakuwa anafahamu kabisa hata future yao, mwisho wa mahusiano yao yako vipi, kwa sababu ni mtu ambaye anamuongeza kwenye maombi yake katika sala zake. Hata huko alipo anakwambia ni mtu ambaye anamuombea sana Rayvanny, ama ni watu ambao wanayaombea mahusiano yao, kwa sababu sasa kama binti ni wa kiroho inakuwaje Rayvanny? Kwa hiyo ni watu ambao labda wanashauriana. Pengine hata Rayvanny naye pia huwa anaomba, na akimuomba kwenye maombi yake haachagi kumtaja Paula. Kwa ni watu ambao kweli kabisa kama ni vita kweli wamejipanga nayo, lakini wao hawawezi wakapigana naye kwa vijembe vya kawaida. Kuna kitu cha ziada ambacho wanakifanya na ndio bora zaidi kuliko. Aisee, nimependa hii ambayo ameiandika Paula, kama ni kweli amemaanisha. Inatengeneza kitu fulani hivi, kwa maana kwamba unajua hapa ni kwamba tu mnaweza kuroga, mnaweza mkafanya nini, mnaweza mkafanya figisu figisu zote, mnaweza mkazungumza yote, lakini hawatoyapata. Yani hayatompata Paula, hayatompata Rayvanny, kwa sababu tayari kuna kinga hapo, kuna silaha ambayo wanatembea nayo, nayo ni maombi. Jamani, unapoanza kumuingiliza, I mean, unapoanza kumuingiza mtu kwenye maombi yako, unajua kabisa kweli, na kama ni vita basi unajua kabisa kwamba hapa okay, hapa hakuna kitu, hiki ni imetokea tu kwa sababu hii, ama hakuna ukweli juu ya hii kwa sababu umeomba na umejibiwa. Sasa kumbe Paula naye tumweke kwenye kundi la walokole ama ni vipi? Lakini kuomba sio lazima uwe mlokole, unajua ni imani yako tu na kadhalika. Haya, sasa huyo ni Paula amekwambia kwamba unafahamu kwamba ni kweli, ama unafahamu kwamba issue ipo kweli, ama ni serious kabisa pale unapomuingiza mpenzi wako kwenye maombi. Je, ndicho kitu ambacho anakifanya na Rayvanny? Ndicho kitu ambacho huwa wanakifanya hata wakiwa pamoja, na hata huko alipo huwa anamwombea, ama huwa hivyo yani anamshauri hata kwa habari ya ibada na kadhalika, ama ni vipi? Drop comment yako niambie kwako limekupendezaje hilo ama umelipokeaje. Ameandika tu just a memories. Sababu mtu anaweza kaandika tu lakini si kitu ambacho anakiishi. Lakini ukiona mtu kaandika kitu, jua kwamba kuna kitu ambacho anakifikiria. Hawezi kaandika tu bila kuwa na sababu ya msingi. And of course unafahamu mengi sana ambayo yanaendelea. Kwa hiyo usikute amejaribu kutuambia tu kwamba mimi naomba zaidi na namuombea, tunaombeana na tunajua ukweli, tunajua kila kitu. Sisi tunavyotuona hivi si kwamba tupo tu hivi hivi, kwamba kila kitu ama kila mshale mtakaorusha kwamba utatupata au kila mtakachojaribu kukibomoa kitabomoka. Hapana jamani, tunaombeana. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakie.